Mambo ya msingi ambayo yamekuwa yakijitokeza kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama ambavyo umma wa Tanzania unajua kwamba kuna zoezi la kuchukua na kurudisha fomu ambalo limeanza tarehe 29 mwezi wa 10 na litaenda mpaka tarehe 4 mwezi wa 11. Lakini zoezi hili limegubikwa na ukiukwaji mkubwa wa kanuni na sheria za uchaguzi unaofanywa na wasimamizi wa wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya mtaa, kata na mpaka msimamizi wa jimbo. Sasa sisi tumewaita hapa tuwaeleze mambo matano ya msingi. Jambo la kwanza, pamekuwa na utaratibu wa hovyo sana unaofanywa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa kugoma kukaa kwenye vituo vyao vya kazi, hasa wakati wagombea wa CHADEMA wanaporudisha fomu zao. Kama ambavyo nimesema awali, tarehe 29 mwezi wa 10 mpaka tarehe 4 mwezi wa 11 ni kipindi ambapo wagombea wa vyama vya siasa wanachukua na kurudisha fomu. Lakini kwenye jimbo letu la Arusha mjini pamekuwa na utaratibu usio wa kikanuni wala wa kisheria unaofanywa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, wanakimbia maeneo yao ya kazi. Jambo hili limetokea kwenye kata ya Olmoti na kata ya Moivaro. Wagombea wetu walijaza fomu kwa usahihi, wakawa wanazirudisha kwenye ofisi za msimamizi msaidizi wa uchaguzi, lakini wasimamizi wamegoma kupokea zile fomu, wanasema mpaka wasubiri maelekezo. Sasa kanuni haielezi sehemu kwamba msimamizi ili kupokea fomu ya mgombea anasubiri kupata maelekezo kutoka juu. Ni wajibu wake wa msingi wa yeye kupokea fomu ya mgombea na kufanya taratibu zingine kama ambavyo kwenye fomu inaelezwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo limekuwa linatishia hali ya kuvuruga uchaguzi huu, na jambo hili liko limepangwa kabisa, ni organized crime linalofanywa na hawa watu wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwa kushirikiana na watu wengine, ni la kugoma kupokea fomu za wagombea wa CHADEMA. Na kata ambayo tumezifanyia mfano ni kata ya Moivaro na kata ya Olmoti, ambayo jambo hili limetokea siku ya jana tarehe 1. Jambo la pili, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wamekuwa na tendency, wamekuwa na tabia chafu ya kutoa fomu kwa mapungufu kwa wagombea wa CHADEMA. Kwa mfano, mtu anagombea nafasi ya uwenyekiti wa mtaa, anatambulishwa na barua ya chama. Akifika kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi, anatakiwa apewe fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa nakala tatu na fomu ya maadili nakala tatu. Sasa pamekuwa na tendency kwa hawa, pamekuwa na tabia ambayo sio ya kikanuni wala ya kisheria ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Unakuta anampa mgombea wa CHADEMA fomu nakala mbili au anampa fomu nakala moja, mpaka baadaye sasa mgombea anapotoka na kuanza kufanya consultation na viongozi wa chama na intervention ikatokea, ndo anarudi kumpa fomu. Sasa unaweza ukaona jambo hili sio la bahati mbaya, na sisi tunajua kabisa kama kalenda inavyoonyesha wasimamizi wote wa uchaguzi wamepewa mafunzo namna ya kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo maana yake wanapofanya kumpa mgombea wa CHADEMA fomu yenye mapungufu ni swala ambalo liko kwa Kiingereza wanasema liko with careful design, limedesigniwa ili baadaye kwenye mapingamizi waje kusema mgombea wao amerudisha fomu hazijatimia, na itoe fursa ya mianya kwa watu wa Chama cha Mapinduzi kuwekea wagombea wa CHADEMA mapingamizi. Kwa hiyo swala hili ni swala la kimakusudi na ni swala la kimaelekezo. Jambo la tatu ambalo ni baya zaidi na linaendelea, wagombea wetu wanaporudisha fomu kwenye ofisi za msimamizi msaidizi wa uchaguzi, pamekuwa sasa hivi na genge la wahuni linalofadhiliwa na Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, wamekuwa wakiwavamia wagombea wetu wanaporudisha fomu kwenye vituo, kwenye ofisi za wasimamizi wasaidizi ambao ni maeneo ya serikali. Swala hili limetokea kwenye kata ya Kimandolu, kata ya Baraa, swala hili limetokea kwenye kata ya Sokonwani na swala hili limetokea kwenye kata ya Sombetini. Sasa haya mambo sisi hatulalamiki, bora kulalamika. Tunalalamika na mambo ambayo tuna ushahidi. Cha kwanza ni mambo ambayo ni contrary kwenye sheria na kanuni za uchaguzi kama zilivyotolewa na TAMISEMI, sheria ambazo zinasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na jambo la pili, na masikitiko yetu ni kwamba tunaona jambo hili linaenda kukaa katika muktadha wa organized crime, kwamba msimamizi msaidizi wa uchaguzi anawataarifu magenge ya wahuni ya Chama cha Mapinduzi kwamba wagombea wa CHADEMA wako hapo wamefika, wale wanakuja wanafanya wanawavamia wagombea wetu, wanawanyang'anya fomu kwenye maeneo ya serikali, kwenye maeneo ofisi za serikali. Hakuna hatua yote zinafanyika, na swala hili kadri siku linavyozidi kwenda linazidi kuwa kubwa na linazidi kuenea. Tuna vituo, tuna kata 25 katika jiji la Arusha na mitaa 154 ambayo inashiriki uchaguzi huu. Lakini tuna ofisi hizi za wasimamizi wa uchaguzi kuanzia huyu anaitwa Aro mtaa, Aro kata, zipo eneo moja kwenye ofisi ya kata ya mtendaji kata. Sasa maana yake kama tuna jeshi la polisi, tuna watu wa usalama wa taifa, na vitu hivyo hawafanyiwi watu wa CCM. Ukitaka kujua haya mambo, Ni organized crime kati ya Chama cha Mapinduzi, wasimamizi wa uchaguzi na jeshi la polisi, wote wanashiriki kwenye hii organized crime. Hakuna mgombea wa Chama cha Mapinduzi amevamiwa kunyang'anywa fomu. Kwanza sisi tunaweza kuwashinda watu wa CCM kabla uchaguzi hujaanza. Kwa hiyo hatuna haja ya kutafuta fomu ya wagombea wa CCM, na tunajua wakivuka tutawapata, kwa sababu robo tatu wagombea wa CCM hawajui kusoma na kuandika, tutawakuta kwenye mapingamizi. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kupambana na fomu wa CCM. Wao kwa sababu wanajua sisi tumejipanga, wanachotaka kufanya ni kuwavamia wagombea wetu kama walivyofanya kwenye hizo kata za Kimandolu, kwenye kata za Sombetini, kwenye kata za Sokonwani, Longdong na Baraka Kambi ya Chupa. Wanawanyang'anya wagombea wetu fomu, na tumeshaanza utaratibu wa kufuatilia, kutoa taarifa polisi, kupata loss report na kufuatilia utaratibu wa kupata fomu mpya. Lakini kwa nini tunasema hii ni organized crime? Inaonekana kuna muunganiko wa pamoja kati ya msimamizi wa uchaguzi wa jimbo, msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ambaye anaitwa Aro kata, msimamizi msaidizi wa uchaguzi mtaa Aro mtaa, jeshi la polisi, kuhakikisha kwamba hatuwezi kupata fomu za ziada za kuwapa wagombea wetu ili warudi kwenye mchakato. Jambo lingine ambalo limejitokeza, itakuwa ni jambo la nne. Pamekuwa pia na scenario ya wagombea wetu kutekwa na viongozi wa chama kutekwa, kwa sababu ndugu waandishi wa habari, hizi fomu kama ambavyo tutaonyesha hapa, hizi fomu hizi za maombi, fomu hizi chama, nchi yetu haina mgombea binafsi. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kugombea kwenye nafasi ya uchaguzi wa kiserikali lazima apitie kwenye wings ya chama kama ambavyo imekuwa sasa hivi. Sasa kwenye hii fomu mathalan kwenye kipengele B kinasema udhamini wa chama cha siasa. Fomu hii ni lazima idhaminiwe na katibu wa tawi au afisa wote wa chama kwenye ngazi ya tawi ambaye amekuwa authorized na chama kufanya hiyo kazi. Sasa hizi fomu ni lazima kuna pati ya kwanza ya mgombea, kuna pati ya pili ya kiongozi wa chama. Na kwa sababu wao wanafahamu kwamba lazima kiongozi wa chama agonge muhuri fomu hizi, pamekuwa na attempt mbalimbali za kuwateka wale viongozi wetu wa chama wanapokuwa na hizi fomu kwa sababu ya kugonga mihuri kwenye haya maeneo husika na kuwapoteza ili wasiweze kugonga muhuri, na muda wa kurudisha fomu ile, kile kipindi cha kuchukua na kurudisha fomu kiweze kulapsi, wao wapite bila kupingwa. Na jambo lingine ambalo limejitokeza na ni masikitiko yetu makubwa sana kwamba tunaenda kwenye uchaguzi, vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi vina haki sawa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, na vyama vyote vimesajiliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anatakiwa awe favored zaidi ya mwenzake. Wote tutakuwa tuwe na equal treatment kwenye huu mchakato wa uchaguzi, whether ni CCK, whether ni Chadema, whether ni ACT au ni hilo chama lingine kongwe ambalo halina jina. Sasa pamekuwa na tendency, wagombea wa Chadema wanapopitishwa na wanapoenda kuchukua fomu, wamekuwa wakitishwa kuchomewa nyumba zao, wamekuwa wakitishwa kuuawa, wamekuwa wakitishwa kuharibiwa biashara zao, wamekuwa wakipata matisho mbalimbali kutoka kwenye haya magenge ya wahalifu. Na pindi wanapofanya attempt za kwenda polisi kutoa taarifa ile kutoa taarifa polisi na kupata loss report, pamekuwa na usumbufu mkubwa sana pale Central Police. Na ndio maana tunasema mwisho wa siku bado sisi tukifanya conclusion yetu, jambo hili sisi tunaliita ni organized crime kati ya wasimamizi wa uchaguzi, askari wa jeshi la polisi wakiongozwa na OCD na wale askari wenzake wote wa chini, Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba wanafanya kila namna kufrustrate effort za Chadema kuweza kushiriki uchaguzi huu. Na sisi tuhakikishie wananchi wa jiji la Arusha na Watanzania, tumefanya selection nzuri ya wagombea ambao wanakubalika katika jamii. Na katika mchakato wa Chama cha Mapinduzi wamepitisha wagombea bora liwelo. Sasa wanaogopa kwenda kwenye upinzani wa kutafuta kura kwa wananchi kwa sababu watashindwa, wanaamua kutafuta na njia zingine ambazo ni shortcut na very illegal, kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira ambayo ni intimidative kwa wagombea wa Chadema na mwisho wa siku uchaguzi uweze kuharibika. Na ndio maana sisi tumewaita leo tuwaeleze haya mambo.
Mwenyekiti wa Chadema kata Kimandolu na mgombea mwenyekiti wa mtaa wa Kijenge Kaskazini. Kama mnakumbuka, zoezi la kuchukua fomu lilianza tarehe 29 na mimi nikiongoza wagombea wangu tulikwenda kuchukua fomu karibu wagombea wote wa kata Kimandolu. Tukakaa ofisini na wagombea tukawaelekeza namna ya kujaza zile fomu. Tukaahidi kesho tarehe 30 tukutane ofisini kwa ajili ya viongozi wa matawi kuzihakiki na kusaini sehemu ambayo inapaswa kuhakikiwa. Siku ya tarehe 30, siku ya Jumatano, niliingia ofisini saa 2 na baadhi ya wagombea walifika na viongozi wangu wa matawi, tukawa tunaendelea kuwaelekeza namna ya kujaza fomu kwa wale wasiokuwa wanaelewa sawa sawa. Ilipofika saa 7 mchana tulivamiwa ghafla, ilikuja gari nyeupe, baadaye tulikuja kuitambua namba ilikuwa ni T 329 ASK. Wakatuvamia pale ofisini, wakaingia ndani wakiwa watatu, wakafunga mlango, wakatoa bastola tunyoshea, wakaambia toeni simu zenu, wekeni hapa, tunataka fomu za uchaguzi.
Kwa bahati mbaya fomu tulikuwa nazo pale, wagombea wetu wengine walikuwa nje kwa sababu ofisi yetu ni ndogo, kwa hiyo walifanikiwa kuchukua fomu za mitaa miwili. Na tukio hili tuliwasilisha polisi, likafunguliwa jalada ambalo naomba nisome namba. Funguliwa jalada ARD mkwaju CID mkwaju PE mkwaju 162 mkwaju 2019. Sikupewa arabi wala nini. OCCID aliniambia kwamba atafika eneo la tukio, lakini mpaka leo hajafika eneo la tukio.
Mimi kwa jina naitwa Robson Amani Kivuyo, mgombea mwenyekiti kata ya Sokoni 1 mtaa wa Lolongono. Sisi jana wakati tumerudisha fomu, tulikuwa na mgombea mwenzangu wa Longdong, tulifikisha fomu ofisini kabisa. Baada ya kufikisha fomu ofisini kabisa, akatokea mtu mmoja kama vile nataka huduma kwenye ofisi, akamsalimia mtendaji. Alipomsalimia mtendaji, akamsalimia na huyu mgombea mwenzangu. Mimi fomu yangu niko naye pembeni, yeye ndo alikuwa anakabidhisha za kwake. Baadaye sasa hivyo alipomsalimia huyu mgombea mwenzangu, akanyanyua akanyakua zile fomu zote. Tuliingia ofisi ya kata kabisa ndani. Alipomnyang'anya akatoka nje moja kwa moja. Sasa wale uzuri mmoja na wananchi wanajiandikisha hizi vitambulisho vya taifa, wakatusaidia kupiga ukunga. Maana za kwangu na mimi nimenyang'anywa. Sasa ile ukunga ndio ilitusaidia sisi pale ofisini, ndio za kwangu zikawa zimenusurika nje, lakini yule mgombea mwenzangu wa Longdong za kwake zimechukuliwa. Mbali na hapo, saa 2:30 saa 3 wakaenda mpaka nyumbani kwangu wananitafuta. Mimi nilikuwa la city, nilijua tu kuna mazingira fulani. Wakaenda nyumbani, ofisi ya mama pale, wakaingia vijana watatu wako na pikipiki, wakauliza kuna nini benki, kuna kitu waliuliza. Baadaye wakaangaza, wakaona kama vile mimi sikuwepo. Mama ndo ananipa sasa story nikiwa kule la city. Ananiambia kuna watu wamekuja hapa wana mapanga, lakini hatujazuriwa. Naona, lakini kuna baba mmoja ambaye alikuwa ni mteja pale. Yule baba alishikana na kijana mmoja. Kushikana na kijana mmoja, wawili sasa wakajitokeza na mapanga. Saa 3. Basi wakaanza kumpiga sasa ule baba pamoja, hawajamkata. Walimpiga pap wakaondoka. Ndio sasa mimi taarifa nikapewa saa hiyo, mahali nimejificha, kuna mahali nilijificha. Basi ndio nikarudi nyumbani, lakini mama ameenda polisi kituo cha Mbauda kwenda kutoa taarifa. Ndio hivyo.
Sasa leo tumeita wajumbe wote mji mzima. Mimi ningekuwa nina mamlaka leo, ningekuwa na mamlaka ya chama makubwa kabisa, ningeweza kuambia chama changu ondokeni katika uchaguzi huu, ni uchafuzi, alafu tutafakari njia nyingine ya kutafuta tume huru na uhuru wa kweli katika siasa za nchi. Hapa kinachoendelea sasa hivi ni upumbavu, kinachoendelea ni uhuni. Yani nchi imekuwa, yani imekuwa magangsters. Nchi imekuwa gangsters kabisa. Hata mimi niwaombe nyie waandishi wa habari, nendeni mzunguke mjue kinachoendelea. Sio hapa tu. Nilikuwa naongea na katibu wa mkoa, atasema hapa in briefing, Loliondo jimbo zima wagombea walinyimwa fomu jimbo zima, mpaka ambako imefanyika bidii na katibu wa mkoa, sasa wamepewa fomu. Alafu kuanzia jana jimbo zima watendaji waonekani Loliondo, na mafahamu Jumatatu ni mwisho. Huko Momba, huko kusini, huko Songwe, mkoa wa Songwe, watendaji waliondoka jimbo zima. Nilikuwa naongea na Mheshimiwa Sugu Mbeya, watendaji na wenyewe wameingia mitini, maofisini. Sasa huu ni uchaguzi gani? Huu ni uchaguzi gani? Hata kwenye hali mbaya kama hii ambako watu wangefikiri matumaini ya maisha yao yatakuwa kwenye uchaguzi, mnapoondoa nafasi ya uchaguzi kutafuta leadership ya nchi, maana yake mnatengeneza njia nyingine ya watu wabaya kuja kutafuta uhuru katika taifa. Na mimi nimwambie Rais Magufuli, sisi mnaweza mkatupeleka jela kwa sababu tuna kesi nyingi. Kuna watu wanakuja huko siwajui, ila hichi kizazi kinachoongea na maiki kikichoka, kuna watu wanakuja hawataongea na maiki. Hichi kizazi mnachokinyang'anya fomu kinaenda kulia ndani, kinaenda kupiga ndani, kinafanya maombi. Kuna wauni watakuja, ama kuna watu wenye hekima zaidi yetu watakuja, hawatavumilia huu upumbavu kwa dakika moja, wataliingiza hili taifa katika machafuko. Kwa sisi tunaonya tu kwamba anayefikiri yuko juu ya sheria, anayefikiri yuko juu ya katiba, Huyo mtu awe makini sana, kwa sababu siku inakuja ambako kila mtu atalima, atavuna mbegu aliyoipanda. Na mimi niwaombe wanachama wetu wa Chadema popote walipo, hasa wa Arusha mjini.
Mimi niwashukuruni sana. Tuendelee kupambana na hao wahuni. Tunajua ni jinsi gani UVCCM wanatumika wakisaidiwa na wasimamizi wa uchaguzi kama alivyosema Mheshimiwa Lema. Ni kweli. Mimi leo nimetoka polisi nikiwa na mwenyekiti wenu wa jimbo Efata kwenda kutoa taarifa kuhusu kiongozi wetu ambaye ametekwa. Na simu zinapigwa, anaambiwa tuletee fomu za kata fulani, hatuhitaji. Mkishaleta hizo fomu za hizo kata tunawaachia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba jeshi la polisi mpaka sasa hivi tumeenda pale, tumeacha hapo mjumbe mmoja ili awapelekee kwenye eneo la tukio, wamekaa kimya. Tunataka kumwambia RPC kwamba sisi wote ni Watanzania. Chadema ni chama ambacho kina haki zote, tunataka tuheshimu. Aambie jeshi la polisi wafuate UVCCM, waende wakamwachie mtu wetu ambaye wamemteka, pamoja na wale wote ambao wamenyang'anywa fomu wapewe fomu nyingine halali, kwa sababu wamenyang'anyiwa kwenye ofisi za serikali, akiwepo msimamizi wa usaidizi ambaye ndiye anawapigia watu wa CCM simu kuja kuwanyang'anya wagombea wa Chadema fomu zao ambazo wanazirudisha. Kwa hiyo mimi nimalizie tu kwa kusema kwamba tusirudi nyuma, tusiogope.
Kwenye line niko na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha, ndugu Dennis Mwita. Unaongea na Korumba kutoka Global TV.
Naam.
Kuna tuhuma ambazo Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamekuwa wakizilalamikia. Ya kwanza ni kwamba kwenye mchakato huu wa uchukuaji wa fomu umeonekana kama chama chenu cha Mapinduzi kinapendelewa, kwa maana nyinyi fomu zenu za wagombea zinatoka na kurudishwa kwa mawakala vizuri bila purukushani, lakini wao kuna wakati wanachengwa chengwa wasimamizi wa uchaguzi.
Aha, kama ni wasimamizi sasa, hilo liko nje ya yetu sisi, kwa sababu sisi ni washiriki kama walivyo wao. Kwa hiyo kama ni wasimamizi, nadhani jibu zuri wanaweza wakalipata kwa wasimamizi wakiwahoji, wanaweza wakaeleza kama kuna tatizo, basi wakajua kwamba ni tatizo gani, kwa sababu sisi hatuhusiki nalo.
Je, nyinyi wakati mnarejesha fomu na mnachukua fomu mlipata changamoto yoyote?
Sisi hatujapata changamoto yoyote kwa sababu muda umetajwa kikanuni kuanzia saa 2 hadi saa 10:30 jioni. Kwa hiyo kama wao wanakwenda baada ya muda au kabla muda, inawezekana wakapata changamoto, lakini muda umetajwa kikanuni.
Okay, kitu kingine wanacholalamikia, wanadai vijana wa UVCCM, vijana wa CCM wanahusika au wametuhumiwa kuhusika na utekaji wa wagombea na kuwanyang'anya fomu. Hilo likoje?
Hilo kwa kweli sisi vijana wetu hawajafanya jambo la maana, ila nasi nasikia kama unavyosikia wewe, lakini kuna taarifa ambazo na sisi zipata kutoka kwenye kata ya Paraa, mtaa wa Siala, vijana wao pia walitaka kumnyang'anya mgombea wetu fomu na zile purukushani wamefanikiwa kukimbia na simu yake, lakini fomu hawakuweza kuichukua. Kwa hiyo na sisi tunasikia tu wakilalamika, lakini hatujapata matukio hayo kimsingi kwamba vijana wetu wamefanya kitu kama hicho, lakini wao wamefanya na wamechukua simu ya mgombea wetu
Mmepataje uhakika kwamba wamefanya wao Chadema?
kwa sababu wanaonekana wamefahamika kwa majina.
Wengine wanadai kuna ushirika wa karibu sana katika haya matukio ya wao kuonewa, ambapo chama mnashirikiana na vyombo vya dola ikiwemo jeshi la polisi. Hilo unalizungumziaje?
Hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu sisi na jeshi la polisi hatufanyi kazi pamoja. Jeshi linatakiwa kulinda kanuni zote na taratibu zote ziweze kwenda vizuri. Kwa hiyo kama jeshi lina nafasi yake linatuhumiwa, basi nadhani msemaji wa jeshi anaweza akaulizwa akatoa majibu yake.
Mwisho kabisa, unawaambiaje wanachama wako wa Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa, ikiwa wenzenu wanalalamika, je, nyinyi mko vizuri?
Na sisi tunawaambia kila wanachama wawe makini, lakini wawe tayari wakati wote kuelekea kwenye uchaguzi ili tuweze kufanya uchaguzi wa amani na wajitokeze siku ya kupiga kura ili wachague wagombea wa CCM.
Okay, nikushukuru sana ndugu yangu Dennis Mwita, katibu wa CCM wilaya ya Arusha.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante.
Hello.
Mheshimiwa Mwita Waitara, unaongea na Korumba kutoka Global TV, mwandishi wa habari.
Habari za leo?
Salama bwana mheshimiwa. Sasa tumepata malalamiko kutoka kwa viongozi wa Chadema mkoa wa Arusha wakilalamikia wasimamizi wa uchaguzi wakimbia wakati wanarejesha fomu, lakini na kutokuwapa ushirikiano katika zoezi zima la uchaguzi.
Naam.
Sijui wewe kama kiongozi kutoka ofisi ya TAMISEMI unazungumziaje?
Mimi nimepigiwa simu kutoka Kutoka huko Kilimanjaro, wakataja Longido, Simanjiro na wapi.
Arusha.
Sasa nilichojibu ni kwamba mimi ndio nawasikia waandishi mnasema wao kama wana malalamiko. Hili zoezi limeanza tangu tarehe 29 mpaka tarehe 4. Na kuna wasimamizi wasaidizi wa kila eneo. Alafu kunakuwa na wasimamizi wa uchaguzi katika eneo hilo. Haiondoi pia kwamba kuna wakurugenzi na kuna makatibu tawala wa mikoa. Sasa mimi kama naibu waziri wa TAMISEMI sijapata malalamiko yote kwa mwandishi kama ni hoja ni nini sasa. Kwa hiyo nachelea kusema jambo lolote. Mimi nashauri tu ni kwamba kama kuna malalamiko, najua kuna baadhi ya maeneo wasimamizi wa kwanza kwamba hawajalipa posho zao, kwa hiyo wakaamua kwenda kuzifuatilia halmashauri, ndio hoja nilisikia. Lakini kama kuna malalamiko yapo, mimi ningeshauri kwamba viongozi wa vyama waende kwa watu ambao wametajwa, na tuliotangaza majina. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Mheshimiwa Jafo alitangaza majina mapema ya wasimamizi wa uchaguzi. Kwa kila msimamizi kwenye wilaya anafahamika, ili kuondoa hizo sintofahamu kwamba kama kuna malalamiko msimamizi msaidizi inaonekana inafanya kazi yake vizuri, unaenda kwa msimamizi wa wilaya. Lakini pia makatibu tawala wa mikoa pia wana uwezo wa kusimamia na kusaidia uchaguzi, zoezi la uchaguzi liende vizuri katika maeneo yao. Sasa mimi siwezi kwa sababu sijui ni nani analalamikia kitu gani kimefanyika, kituo gani, anamlalamikia msimamizi gani, mpaka jambo hilo lishindwe kwenye ngazi ya wilaya, lije ngazi ya mkoa, ndio lije TAMISEMI ambayo tushughulikie. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto hiyo.
Okay, na Longido kilichotokea cha mawakala karibia wasimamizi karibia wote kuto kuwepo kwenye vituo vyao. Je, hizo taarifa pia unazo?
Mimi sina taarifa, mimi nimepigiwa tu na waandishi. Ndio maana nasema hao watu ambao wao ni viongozi wa vyama wanaweza kulalamika, ni vizuri tukajua nani analalamikia nini wapi. Kwa sababu kimsingi ni kwamba sina majibu na siwezi kujua kila mahali kwamba katika wilaya zote, halmashauri zote au kata zote ni kitu gani kinaendelea, lakini yeye anayelalamika ana wajibu wa kutoa taarifa sahihi, alafu bado tuchukue kuchukua hatua. Kwa hiyo mimi nimeambiwa kwamba kuna malalamiko. Sasa mtu amepiga simu anasema kuna malalamiko Longido. Malalamiko gani mimi siyajui. Anataka nimpe majibu. So, nitakupa majibu kwa kitu ambacho mimi sikijui. Kwa hiyo ndio maana nasema kwa sababu hizo halmashauri wasimamizi wa uchaguzi walitajwa mapema, wanajulikana na viongozi wa vyama ngazi ya wilaya na mikoa wanawajua, lakini kuna mambo yanaweza kusimamiwa ndani kwenye level ya halmashauri yakaja mpaka ngazi ya mkoa yakamalizwa. Lakini kama kuna jambo limeshindikana, walete kwa maandishi makao makuu TAMISEMI ili tuweze kutoa maelekezo kama kuna changamoto ipo.
Sawa, tunakushukuru sana naibu waziri TAMISEMI Mheshimiwa Waitara.
Haya, asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double.